Yusufu mliyeniuza. Mimi ndiye yule Yusufu. Eh? Sasa hivi naongea na kamsiri, ndio mimi. Sasa hivi na mabodyguard, ndio mimi huyo huyo. Sasa hivi natembelea Pinted, ni huyo huyo mimi. Sasa hivi na account benki, ni mimi huyo huyo huyo. Sasa hivi nimejenga ghorofa, ni mimi huyo huyo. Sasa acha nataka nimalizie sasa. Sikiliza mtihani. Miaka kadhaa ilipita, walienda kwa babao wakasema tumeshuhudia kwa macho yetu. Unajua watu wanaoleta habari mbaya ni wazuri kuliko wanaoleta habari nzuri. Mtu akikuletea habari ya msiba hajakwambia bado aliyekufa, umeshaanza kulia. Alafu mwishoni kimuuliza nani, anasema unajua yule baba alikuwa anakaa pale mwisho. Sasa babu yake yule mtoto wa mjomba wake yule. Haleluya! Umekuta umeshatoa machozi, mwisho anasema kwa nini nimetoa machozi? Walipoenda na habari mbaya kwa Yusufu, kwa baba yao, walisema kila aina ya maneno. Tumeona kabisa wakati Yusufu alikuwa na mnyama na mla, tumeshuhudia mifupa inavunjika, tumeshuhudia wamemula kwelikweli. Sasa sikiliza mtihani, baada ya miaka Yusufu anawaambia wale wale
Wewe ndio ulikuwa wa kwanza kusema nenda wewe. Wewe ndio ulikuwa wa kwanza kusema nenda wewe.
Na mimi nataka kutabiria mchana leo, jioni ya leo, wale wale waliosema umekufa, wale wale wanaenda kubadilisha shuhuda, watasema bado anaishi, bado anaishi, bado. Haleluya, haleluya. Wale wale walisema ndoa yake imekufa, watakuona mtaani mnaita shuti maikapeti mailai mailai, watu hawataamini, wataanza kusema kumbe ndoa yake haijafa. Sema amen. Haleluya, haleluya. Historia ya maisha yako. Siku moja watakusalimia kwa heshima. Waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Watakusalimia wewe. Heshima. Ukiona anayeongea na wewe haeleweki, maanake aamini kile anachosema. Geukia mtu mwingine amini, hata macho yake yakiwa makubwa usiogope. Fungua macho vizuri, muangalie, alafu mwambie walionidharau siku moja watanisalimia kwa heshima. Walionicheka siku moja watanisalimia kwa heshima. Walionidharau baada ya mkutano watanisalimia kwa heshima. Walionidharau baada ya mkutano watanisalimia kwa heshima. Watanisalimia.
Shikamoo. Salimia.
Wakati tunaimba, roho ya Mungu anaipeleka tufanye kitu kimoja. Hiyo kitu tutakafanya, namwambia Yesu asante kwa ajili ya mkutano.
Nimesikia hivi kwenye masikio yangu.